Ole le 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 le. Wale wale. Ole le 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 le. Wale wale. Bado penzi letu linawachoma. Wale wale. Vibarazani.
Wiki iliyopita story ya Mayele pamoja na Irene Uwoya ilichukua headlines nyingi sana. Watu wakahisi pengine ni wapenzi, lakini mapema kabisa Mayele akaona nisije nikaharibu ndoa, akaamua kuweka wazi kwamba alikuwa anafanya kazi tu, na baadaye matangazo yakatoka na tumejionea namna ambavyo yalivyokuwa mazuri sana. Sasa lilitoka tangazo la kwanza wakiwa na watoto kama family fulani hivi, of course kupitia kampuni ya GSM ambao ndio wamefanya nao kazi ya kutengeneza tangazo hilo, wakinadi bidhaa zao mbalimbali, ambapo kiukweli tangazo limefuatiliwa sana kutokana na kuwatumia mastaa hawa. Mayele ni mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye amekuwa akifanya poa sana, amekuwa ni mfungaji ambaye anafunga sana sana sana. Lakini pia Irene Uwoya ni Bongo Movie star ambaye kwa kweli tunafahamu kazi yake, hana jina dogo, wengi wanamuita Jini mwenyewe kwa sababu amekuwa anafanya kazi kubwa na nzuri toka kitambo kwenye game hii hapa ya Bongo Movie. Kwa hiyo ilifanya tangazo hili liweze kwenda sana sana. Lakini pia Aristote mwenyewe, mzee wa vikao, mwana Instagram, mwana mitandao huyu alipamba zaidi mambo, licha ya kwamba walikuja baadaye wakaweka mapema kabisa bwana, hili tangazo tu hakuna kinachoendelea na nini. So baada ya tangazo la kwanza kutoka, tangazo la pili limetoka ambalo tulikuwa tunaona tu clip za nyuma ya pazia ama behind the scenes. Sasa hivi sasa tangazo limekamilika la pili na limetoka wakiwa kwenye shopping mall hapo wakinunua nunua vitu, lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Mbona Mayele humo ndani kama hayupo comfortable hivi, yani Mayele kama moga moga hivi, lakini Irene Uwoya anaonekana kabisa mbona kama kamkubali sana mwamba, yani namna ambavyo anajiachia, namna ambavyo yuko comfortable tofauti kabisa na Mayele. Yani Mayele watu wanasema bwana mbona unafeli kijana, bibie mbona kama kasha zama kabisa Mayele, vipi Mayele, changamkia fursa. Lakini mwisho wa siku Mayele tunafahamu ana mke wake, lakini pia ana watoto na hivi karibuni amepata mtoto wa tatu, umeona. Kwa hiyo mambo ndio hivyo, hataki kuharibu ndoa yake bwana. Tumekuja kwenye kazi, kwenye kazi tu, mambo mengine hapa hakuna. Kwa hiyo Mayele akawa amepiga kazi fresh, na ndio maana hakuwa comfortable. Maana yake mke akiona kule nyumbani kule, oho, ama wakwe ama wazazi itakuwaje? Wacha nifanye kazi tuishie hapa hapa bwana, mimi sitaki niharibu mahusiano yangu na ndoa yangu naipenda bwana. Sasa kwenye tangazo hili kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wametoa maoni yao mbalimbali. Huyu hapa anasema kiukweli mmependeza sana. Mwingine anasema da, Mayele ana aibu jamani. Mwingine anasema jamani, looks uncomfortable I say, sijui kapigwa mkwara nyumbani, mbona mkumbatio wa mbali jamani, alafu anacheka. Mwingine anasema da, wamependezana sana sana. Mwingine huyu hapa anasema mlipendeza sana lakini Mayele kuwa makini kaka. Anyway, endelea kuwa nasi kwa story nyingi zaidi, subscribe hapo kabisa uendelee kuenjoy.